Mashabiki wa timu ya Simba na Yanga mkoani Arusha wametoa maoni juu ya mchezo uliochezwa nchini Algeria kati ya Simba na JS Saoura.
Hivi wewe una zile pointi na kutangulia mechi uone Simba hachukui ubingwa. Wewe hapo.
Sikiliza wewe, wewe ni mshabiki, sikia au ni mwanachama?
Wewe mwanachama nini? Mimi mshabiki wa Simba. Wewe si mwanachama.
Mimi mwanachama.
Kama wewe mwanachama mbona umeshindwa kuichangia timu yako? Imekuja hapo shilingi ngapi umetoa?
Wewe. Sisi sikiliza wewe.
Jibu swali.
Sikiliza wewe ni shabiki mwanachama ndo naongea.
Wewe umetangulia na baskeli ya miti. Umetangulia na baskeli ya miti, tena sio miti, miwa sasa. Ile ni miwa. Siku yoyote ukisikia njaa unavunja unakula. Nakwambia ukweli. Kwa hiyo Simba akirudi huko anachukua tu, anachukua tu, anachukua, mwishoni unakuta bingwa.
Sasa bingwa yupo kwa majeruhi mliokuwa nayo nyinyi.
Majeruhi ya nani? Kwani Maniu ile? Maniu ndio na majeruhi, lakini Simba haina majeruhi. Kuna mzee mwenyewe nadhani unamjua. Wale wazee nadhani unawajua. Yaani wewe ukifanywa hivyo mwenyewe tayari inakuuma hapo, unataka utupe maiki. Kwa hiyo wewe subiria tu. Simba bingwa. Wewe unajisahau mwenyewe.
Bingwa wa nini?
Bingwa mwaka 2000 wa ligi kuu bara. Umesikia? Mwaka 2019, mwaka 2020. Hiyo Simba ndo amechukua.
Hivi Warriors mnawakumbuka na Mashujaa?
Wewe usijidanganye. Wewe hizo za Mashujaa za nani? Na yule Kagere unamjua?
Ulijibu swali nilokuuliza.
Haya Warriors unamjua.
Warriors unamjua?
Alitutoa Dar es Salaam kwa penati. Mashujaa walitufunga 3-2.
So ongea vizuri, ongea vizuri.
Haya wewe Kagere unamjua? 3 tulifungwa na nani Mashujaa. Wewe Kagere unamjua?
Anayeshiriki UEFA, anayeshiriki mpaka sasa hivi FA ni nani?
Sasa hivi wewe iko kikombe cha kuku. Ile sawa sawa na kuku. Sisi tuko huko tunapanda ndege mpa. Sheikh kupanda ndege mara ya mwisho ni ndege li.
Miaka 5 nimekukalisha nyumbani.
Mpaka leo watoto mpaka na wewe sasa.
Yaani mume wako mimi.
Na wewe una mimba yangu ya ng'ombe au nani?
Yaani miaka 5 nimekukalisha nyumbani. Nakwambia sikiliza, miaka 5.
Wewe una ujauzito wangu wewe.
Mwaka kesho upande tena ndege, miaka 5 wewe.
Wewe unaumwa wewe.
Babako alisema, sikiliza.
Uliza kwanza. Una babako kwanza.
Babako alisema hivi, mtakaa miaka 10 ili
Una watu wazima Simba. Una TV wewe. Wakufanyaje?
unaweza?
Kwanza wewe huone hata aibu.
Waambie kule
Umeona?
Nakuuliza, Manara alisema mtachukua miaka 10 ili mtufikie sisi wana Yanga mabingwa.
Angalia sasa. Angalia sasa. Unaniona vizuri lakini sasa ndio unaambia kumbe unione hapo.
Mimi sikuoni, umeficha macho. Umeumia au?
Ndio maana kumbe
Umeumia?
Maliza, maliza. Mwambie bro malize.
malizia.
Oya.
Umeumia?
Malizia.
Waambie wakienda kule maliza.
Sasa bwana sikiliza.
Kushangaa.
Kitu cha kwanza nachokuambia nimeambiwa ni washauri watu wa Simba. Roho inaniuma kuwashauri watu wa Simba kwa kweli. Da. Simba kwa kweli wanatutia aibu.
Wakienda kule wanashangaa.
Yanga miaka yote wamecheza hawajafungwa goli 5-5.
Wewe unamjua Raja Casablanca?
Namba 1.
96 alikufanya nini?
Namba 2 Simba mpaka sasa hivi bado wananyanya kwa sababu hawana uhakika na mechi zao.
6 bila.
Wakifika kule wanashangaa.
Aliyekuwa wa mwisho sasa hivi wa kwanza. Namba 3, kwa kweli Simba sio wale Simba tunaowategemea. Na mpaka sasa hivi sisi tunaongoza ligi na wana Yanga tuprinti t-shirt zetu kama kawaida. Mabingwa mwenye kombe lake anarudi nyumbani kuchukua kombe lake kwa wakati mwingine tuliowazima wameshindwa kulitumia. Habari ndio hiyo.
Mashabiki hao wameeleza jinsi timu zinavyowakonga mioyo endapo zikifungwa na timu za nje ya nchi ya Tanzania.
Naitwa Sadiki Yahaya, shabiki wa Simba. Kwa nachotaka kukizungumzia ni kuhusu mechi ya Simba na Saoura. Mechi ya Simba na Saoura alikuwa na nafasi ya kushinda, lakini kutokana na uzembe wa wachezaji na uzembe wa beki, hasa kwa beki, ndio iliyopelekea Simba mpaka akafungwa. Kwa beki yule Bukaba, mimi sikuona sababu ya kucheza ile mechi na Simba. Ile mechi alitakiwa hata aanze Juko. Juko angeanza ile mechi ingekuwa nzuri. Na alafu na kutomkosa Okwi kwenye ile mechi nayo ilipelekea vile vile Simba kupoteza. Lakini Simba kwa mimi ninavyoona bado ana nafasi ya kushinda. Yaani mechi yake ya mwisho akishinda huku anakuwa na pointi 9, anakuwa na nafasi ya kwenda robo. Maana Al Hilal kule hatokubali yule Saoura amfunge. Lazima Al Hilal kule kwake atashinda. Akishinda Al Hilal anakuwa na pointi 10 na huyu Simba akishinda anakuwa na pointi 9. Kwa hiyo 9 na vita yeye atabakia na zile pointi zake, hataweza kufanyaje kufuzu. Kwa hiyo Simba ajitahidi kwenye mechi ijayo. Na huu uzembe wa wachezaji, uzembe, kuna baadhi ya wachezaji yani wanafanya uzembe ambao sio ule uzembe wa uache ili wakitaka wafike mbali. Ndio huo uzembe ambao wanaofanya atapelekea Simba asifike hata robo.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Isa Maguya, ni mshabiki wa Yanga au Kongo. Ila kiufupi niseme Simba ni timu nzuri na iko vizuri kabisa, umeona, lakini kuna mistake ambazo wanazifanya wao kama wao, umeona kwamba ukienda kuangalia pale kati Pamepotea. Umeona? Njoo huku forward kabisa. Umeona? Ameonekana ni Kagere. Kagere mwenyewe ukiangalia kwa hii mechi iliyopita hii hakufanya sivyo ndivyo. Umeona? Ameonekana kidogo tu, lakini unajua Kagere yeye anatakiwa kulishwa. Kwa hiyo mtu ambaye alikuwa anamlisha hayupo. Ukienda kuangalia Okwi, Okwi ndio mtu ambaye anamlisha sana. Lakini imeonekana kupotea kabisa. Lakini tusiwakatishe moyo, tuwape moyo kwamba kocha ameangalia kosa moja na inatakiwa tufuzu. Umeona? Lakini akiwa makini tunafuzu. Asipokuwa makini ndivyo hivyo, ila ushauri kwamba wakae attention.
Na kuelekea mchezo wa Simba na AS Vita utakaopigwa Jumamosi ijayo katika michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika, ambapo mashabiki hao wa Simba wamesema kuwa AS Vita lazima warudi na machozi ya mawe, huku timu ya Simba ikifurahia ushindi utakaopata siku ya Jumamosi. Na kusii endelea kusubscribe YouTube channel yetu Kismaty TV, Instagram Kismaty TV. Jina langu ni Flora Lugongo.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.